Na tuko na King of the Best Melody Christian Bella Obama. Ni aje mzee wangu?
Poa poa ndugu yangu, shwari baba.
Shwari. Harakati zinaenda mzee.
Mungu anasaidia.
Hongera kwanza kwa kutuletea album ambayo ni OBO, umesema ni CBO5.
Yeah. CBO. OBO ni Davido.
Yes, I know. Ni CBO
Okay. Yeah, Christian Bella Obama 5G.
Obama 5 5G, yes.
Yes bro.
5G, kwa nini 5G mzee?
5G ni mtandao ambao tunasubiri sana na mashabiki zangu wanasubiri sana albamu yangu.
Yeah.
Ndio maana nikisema kwa sababu wanaisubiri albamu yangu imekuwa kama watu wanavyosubiri 5G, kasi ya 5G, basi inaitwa CBO 5G.
Yeah. Okay.
Hivyo tu yani.
Ukimzungumzia Christian Bella ni moja kati ya washikaji ambao wanafanya sana dance, lakini sio dance tu. Tumemwona anaingia pia paka kwenye Bongo Flava na still anafanya vizuri. Mzee wangu, kuna muda fulani ulikuwa unafanya vizuri sana na ngoma za Kibongo Flava ambazo zina udance ndani yake na uliteka sana, lakini kipindi cha karibuni hapa ukawa umedrop.
Exactly.
Sijui kama ndio ulikuwa unatengeneza album yako na vitu kama hivyo, though ulikuwa unapiga show zako ambazo nimekusikia mwanzo ulikuwa unazisema. Unafikiri ni kwa nini ulishindwa ku maintain ile trend ambayo ulikuwepo nayo kipindi ambapo unatoa ngoma zako zile ambazo zinachanganyikana au Bongo Flava pamoja na dance, ukashindwa kwenda nayo ile trend mpaka leo hii?
Okay. I know, unasikia nikwambie, kuna muda nyingine lazima ujipange uje upya pia kutengeneza kitu package, kwa sababu nilikuwa nadaiwa album, ilikuwa tabidi nikae nitulie nitengeneze album. Hata Michael Jackson akitoa album alikuwa anakaa miaka 5, miaka 6, 7 naleta album.
Yeah.
Huwezi kuwa kila siku unang'ang'ania ng'ang'ania tu, masikio ya watu itakuchoka.
Yeah.
Kuna muda lazima utake break pia, unatengeneza album unakuja kama hivi. Si vibaya.
Yeah.
Kujiamini ndio kitu muhimu.
Yeah, sure.
Kama unajiamini, siwezi kuwaza unachokiwaza mimi.
Yeah.
Mimi najiamini kwamba niko kudrop, hamna kudrop, kwa sababu ukiingia kwenye show yangu, ngoma zangu tangu za 2006 ni kama ya leo. Kwa naamini hiyo nafasi. Hamna kudrop wala nini, kukaa kimya sio kudrop. Watu wao wanachanganya, mtu akikaa kimya unaona kama no fresh yani.
Okay.
Ilikuwa tabidi nipate muda kutengeneza album. Na kutengeneza album inahitaji akili tulie. Ndio maana nilipata muda nitulie nifanye album. Na sasa hivi nimemaliza ndo naleta tena hewani.
Album ina ngoma 11 ya?
Yeah, video tayari nimesha shoot video 8.
Okay.
Yeah.
Unaiona wapi album yako ukiiachia na sasa hivi naona tayari kidogo wasanii wameanza kurudisha soko la album kwenye nanili.
Tuombe Mungu, naiona itaenda tu vizuri.
Okay.
Itaenda tu vizuri, lazima itaenda vizuri. Mauzo yani ina changamoto kidogo mitaani huko kuna shida, lakini naamini kwamba kuna mitandao tutauza vizuri.
Tunaona baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi wanategemea sana mitandao. Of course imekuwa ni moja kati ya sehemu ambayo kwa namna moja ama namna nyingine wanapata kidogo ugali wao, kwa sababu kule ndo sehemu ambako sasa hivi jamii iliko. Christian Bella, umejipanga vipi? Kwa sababu tunaona hata kwenye social networks unakuwa sio mtu fulani hivyo fast ukilinganisha na wasanii wengine.
Nikwambie kitu kimoja, muziki inasafiri sana. Ukishaweka ngoma YouTube basi naamini kwamba inafikia watu wote. Nilitoka ngoma Ola, sijafanya press conference, sijaenda kwenye radio, sijaenda kwenye TV.
Ola, yeah. Yeah.
Nafikiri unajua kama mimi nikiacha ngoma sifanyi vurugu.
Yeah, sure.
Yaani mimi sina stress kabisa bro. Sio mtu kujishow off sana kwenye mitandao, lakini ngoma zangu zinapendwa. Nilitoa ngoma inaitwa Pete na Mwana FNY. Uliona sisi tumeenda kufanya media tour. Nenda kwenye sehemu piga pete uone. Nenda kwenye show piga pete uone. Nakwambia muziki mzuri usilazimishe.
Yeah.
Kwa mimi niko hivi, silazimishagi watu tu watambue kama mimi nafanya nini. Najua kwamba natakiwa nilazimishe nalazimika kufanya muziki mzuri.
Yeah.
Nikishafanya muziki mzuri, ikishaenda YouTube, jamii inaichukua faster.
Okay.
Kwa hiyo sihangaikage bro.
Tuna imani Christian Bella ni moja kati ya waandishi wakali sana wanaojua muziki vizuri kuanzia kwenye vocal na kila kitu hata paka kwenye uandishi. Unaamini kumtengeneza mtu ambaye ana fame, kwa sababu tu ana fame tunaweza tukafanya kitu kikaonekana, labda kwa sababu kuna baadhi ya wasanii ambao sasa hivi tunawaona kwenye mainstream wanakuja ama wanajaribu kufanya vizuri, wametoka kwenye issue zao nyingine, kwa sababu tu wana majina wanaweza wakafanya muziki na wakafanya vizuri.
Hapa ndio inakuja shida sasa. Unajua kuna watu wengine hana talent kubwa lakini anaweza kajaribu kitu kaenda. Huwezi kumkatalia mtu ajaribu kitu. Muziki ni kwa ajili ya kila mtu. Kila mtu anaruhusiwa kujaribu. Muziki kila mtu anaruhusiwa kujaribu. Ukitaka kuingilia mtu uwezo wake ya talent, tutakuwa tunataka kukosea watu, tumekuwa tunakosea hata Mungu, kwa sababu Mungu kampa mtu yote free kujaribu chochote. Kuna mtu anauza kwenye baa lakini hajasomea. Kuna mtu anauza mkaa hajasomea business. Kwa hiyo mtu anapojaribu muziki hata kama ana kipaji, kwa sababu labda amemwambia una muonekano, hii inatokea sasa wasanii wengi kwa sababu kaambia ana muonekano anaingia kwenye industry ya music. Lakini huwezi kuwakataa.
Huwezi kuwakataa, anajaribu bahati yake, ikikubali sawa tu. Mimi kwangu sioni kama kuna tatizo kama mtu kujaribu muziki hata kama ana kipaji kivile. Na kuna wasanii wengi wameita hawana kipaji.
Hujawahi kufikiria labda hii inaweza kaa inalirudisha ama inalididimiza soko letu la muziki?
Sidhani. Kwa sababu wakali waoneshe kama ni wakali. Mabisho pia kama wanapata nafasi ya kuonesha ubisho, wanafanya muziki, acha waoneshe tu. Sidhani kama kuna shida. Huwezi kuwatalia mtu kwa sababu ana kipaji kama ya ule mtu fulani, ana kipaji kama mtu fulani ndo asifanye, kwa sababu kuna wasanii, ndio nakwambia duniani pia kuna wasanii wengi wametoka hawana vipaji kivile, vipaji vya kawaida tu, walijaribu wakaenda. Yeah.
Hamisa Mobetto mzee wangu alikulipa shilingi ngapi kusimama kwenye ile project?
Hamisa nimemuimbisha, nimemsaidia kama mdogo wangu, hakunilipa.
Okay.
Mimi hawezi kunilipa kwa sababu hatukuwa mazingira ya kulipana.
Hakukulipa chochote.
Hamisa alikuwa tu nimeamua kumpa boost kwenye muziki. Nafikiri uliona ilileta picha nzuri kwa sababu nilikuwa na Hamisa kwenye tour Marekani, mashabiki wakaomba nifanye naye ngoma. Huwa na mimi nasikiza mashabiki wanachokitaka. Mashabiki waliomba tufanye ngoma.
Outcome gani ilikuja baada ya kufanya ngoma na Hamisa, na baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba Hamisa hajui kuimba na vitu kama hivyo?
Sijaribu show hapo uone tupige ile ngoma utaona shangwe yake. Ile ngoma ndio kwenye list za show zangu lazima niipige bila Hamisa. Lakini lazima niipige. Nikipiga shangwe yake ni hatari. Inaimbwa mwanzo mwisho.
Au labda unafikiri ni kwa sababu ya Hamisa, ukubwa wa Hamisa?
No, asa ukubwa wa Hamisa vipi? Hamisa na ukubwa kuliko Christian Bella.
I mean labda ile fame yake alikuwepo nayo, labda kuna baadhi ya watu ambao wanamfuatilia kwa mwisho.
Ndio kwani hasa ngoma zake zingine zina hit kama Boss? Si ashaimba nyimbo zingine?
Yeah.
Unaweza kufananisha ukubwa wa ngoma Boss na nyimbo zake zingine? Sidhani.
Okay.
Umeona sasa? Ukubwa ya ile ngoma ni kwa sababu imetengenezwa vizuri, alafu King of the Best Melodies ndo kaisimamia.
Yeah.
Ndio nakwambia ile Boss huiwezi kuifanisha na ngoma zingine za Hamisa kwa ukubwa, kwa vizuri tu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba sio ufame yake labda ndio imeifanya watu waipende. Na watu walikuwa wanaiponda ilivyotoka, watu walikuwa wanaponda sauti ya Hamisa, lakini niliwaambia wasikilize kwa makini, wasikilize alivyopita mpaka wakaelewa. Umeelewa? Kwa kazi nzuri inaeleweka tu.
Ukiwa kama msanii Christian Bella, haya masuala ya utimu kwenye masuala ya muziki, unafikiri yanaleta contradiction kidogo kwa mashabiki kutokana na game yetu the way ilivyo, ama unafikiri kidogo inasaidia kuliboost game letu la muziki?
Okay, mimi naweza kusema kwamba utimu si mbaya, utimu ni nzuri, lakini iwe utimu ya kutafuta maendeleo.
Yeah.
Utimu nyingine huwa inaua. Support msanii wako, lakini penda muziki mzuri. Support muziki mzuri.
Yeah.
Umeelewa? Kwa utimu inatakiwa utimu yenye maendeleo. Utimu ya kukataa watu, kutukana watu, nini na nini hivi, hiyo sio, haijengi, inabomoa. Penda msanii wako, mshabikie, lakini muziki mzuri support, hata ya mtu mwingine support. Nafikiri tutaendelea. Lakini kusema tu kama mimi huyo tu, mwingine akitoa unaona kama hajafanya kitu, unarudisha muziki nyuma.
Hivi mlifanya ngoma we na Alikiba na Video Vixen alikuwaga ni Tanasha kipindi kile. Hivi uliwahi fikiria kwamba Tanasha anaweza akaja kama mwimbaji labda siku za baadaye?
Mimi nilijua tangu zamani kwa sababu mimi nilikuwa naongea naye, nishaongea naye, nilikuwa naongea naye tangu kitambo. Mimi naongea naye Kifaransa kwa sababu anaongea French. Tulikuwa tunaongea tangu zamani, vitu vingi tu.
Yeah.
Mimi nilikuwa najua kwamba ana uwezo wa kuimba tangu zamani.
Still paka sasa hivi mnazungumza.
Zamani ilikuwa kwa sababu tulikuwa tunaongea naye ananiambia mimi hivi na hivi. Yeah, kuhusu mambo ya music nini hivi.
Still paka sasa hivi mnazungumza.
Sina ukaribu naye kama zamani, lakini kuongea tukikutana kama kuna jambo tutaongea yani, lakini zamani sio kama zamani, lakini
Okay. Mimi nikusifie kwanza, wewe ni moja kati ya wasanii ambao of course una fame kubwa na ni msanii mkubwa, lakini huwekagi mambo yako public. Issues zako za wewe binafsi huziwekagi public. Unafikiri kwa namna moja ama namna nyingine unavyoziweka issues zako public, labda kuna baadhi ya mashabiki unawapoteza kwa sababu wanatamani kumfahamu Christian Bella vizuri kiundani?
sidhani. Hiyo ni lifestyle yangu, sio kila kitu niweke hadharani, ndio lifestyle yangu.
Moja kati ya wasanii ambao wenye mijengo mikubwa sana ambao wanaokuja ni pamoja na wewe, ule mjengo wako mzee wangu, hongera sana.
Nashukuru sana.
Yule tumewekeza shilingi ngapi pale?
Si tushaongea hapa kuna nani wewe kuwepo?
Nafikiri nilichelewa.
Na siwezi kuongelea hela, mambo ya hela hapa.
Okay.
Unataka TRA nifuate?
Hamna mzee, unajua una inspire watu unajua.
No, hatutaki kuja kusifia hela hapa. Uliona mjengo, tumeongelea mjengo ipo na nakaa hapo nishahamia.
Ushahamia pale.
Basi yeah.
Okay.
Anza kuongelea mambo wewe shingapi shingapi. Unajua mwenyewe umesema sipendi kuweka vitu hadharani.
Na iko maeneo gani ye mansion?
Iko Mbweni.
Iko Mbweni. Bana, hongera sana mzee.
Asante sana.
Familia yako inaishi Tanzania, inaishi wapi?
Sweden.
Inaishi Sweden. Kwa nini Sweden?
Watanzania nao kule nani Kwa sababu mke wangu anafanya kazi kule.
Okay. Na anafanya biashara gani?
Private.
Private. Haina noma.
Lakini okay, ni nurse lakini.